Nongwa za Sandile.
Upo toa ongea na mimi.
Subiri.
Halo.
Halo.
Nishamchukua hivyo.
Subiri basi. Kwanza poleni. Maana mimi ninavyoona kabisa wanawake kama nyinyi wazuri kiasi hiki mtakuwa mnagombania mambo ya maana. Nini tatizo dada? Hebu niambie nini tatizo?
Huyu mwanamke kudanga huyo kanichukulia bwana wangu.
Mnagombania bwana, sio mume.
Bwana.
Nausu bwana bwana.
Bwana mimi nimemtoa matombo. Nimemleta hapa mjini.
Ningemtoa Dubai.
Alikuwa hajui kuoga, hajui kupaka lotion, hajui kupaka spray. Basi nimempendezesha. Huyu mwanamke sio katoka kudanga wapi kaja kunichukulia bwana wangu mimi.
Anakaa tu bwana.
Bwana
Anamlea, mimi nalelewa.
hapo na shanga.
Bwana mwenye si huyo.
Eh? Tokea.
Ndio nishambeba.
Hala.
Wewe kwa ndo mwana mwenyewe ndo huyo. Ndo Nsambo huyo.
Wewe unamwonaje?
Mungu wangu. Wewe ndo unakaa matombo.
Bro, maswali mengi.
Wewe unafanya kazi gani?
Sina kazi, nipo.
Au unafanya kazi yote yani?
Sifanyi kazi.
Unaelewa tu yani.
Hivyo hivyo tu bwana, siku zi
Mziki wake sio koa.
Kwa hiyo umewachanganya.
wamejichanganya wenyewe.
Mbona anavyowaletea dharau? Tumieni akili wanawake. Wanawake leo ni wanawake ambao wakukaa, wanawake wajasiriamali. Wanawake leo mnabidi mkae, muangalie mtawezaje kuendeleza familia yenu. Nyinyi ndio mnataka haki sawa nyinyi. Kisalia kisalia kisa mtapata wapi? Cheki anavyodharau wamejichanganya wenyewe. Alafu anaongea kwa kusoga sasa nimewachanganya wenyewe. Jiongezeni wanawake. Hawafanyi hivyo wenzenu. Wanawake sasa hivi wanakaa wanajikasi. Shoga yangu vipi vikoba hivi na hivi ndio unakuta wanawake wana maendeleo. Unasema hivi utaendesha gari. Wanawake wengi ndio wana magari kuliko wanaume. Mazingira yenu kama haya. Shirikianeni. Ushaurianeni bwana tufanye vipi shoga yangu hivi. Lakini watafanya hata kazi kwa uzuri gani? Kwa uzuri gani? Hebu nenda kwanza. Nenda kafanye kazi kule. Mlivyokaa mnamsifia sio handsome boy mzuri. Mimi kajaba mzuri kama mimi.
Uzuri gani?
Nigombanie hata mimi kidogo nitaona kweli.
Makubwa baki mwenyewe gombanie na naye. Kula ka.
Mimi sikai matombo na Dar es Salaam.